Basi asante ukuu wa Mwafrika, basi asante wa baba wa kivita na historia ya dunia. Basi asante Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, sio The Rich Voice kutoka huko mkoani Kilimanjaro ama Moshi, na wengine wote ambao mnaendelea kutufuatilia kama wakina Santiago kutoka huko Katoro, kanda ya Ziwa, na wengine wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Lengo kubwa basi ni kuhakikisha kwamba tunapata taarifa na maarifa ambayo yakatusaidie maishani, yakasaidie familia zetu, yakasaidie vizazi vyetu, yakasaidie taifa letu, yakasaidie basi uchumi wetu na mambo mengine kadha wa kadha huko ulimwenguni. Huko ulimwenguni bado mambo ni magumu sana. Kama nilivyosema mwaka jana, nilikuwa nawakumbusha watu ya kwamba jiandaeni kisaikolojia. Watu jamani, Mpoki wewe unaongea. Lakini mwaka jana kabisa katika chambuzi zangu kuzungumzia swala zima la wababa wa kivita na historia ya dunia, niliwaambia watu kwamba basi ni vyema watu wakajiandaa kisaikolojia, kwa sababu vita vinavyozidi kwenda, vita vinavyozidi kusonga zaidi, maana ni kwamba hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Lakini pia vile vile vita hivi vya Urusi na Ukraine, ama Urusi na Marekani, Urusi na Umoja wa Ulaya, mgogoro kati ya China na Taiwani, kati ya China na Marekani, mgogoro kati ya Israeli na Palestina ama Philistines, mgogoro uko nchini Syria, mgogoro uko nchini Yemen, maandamano ambayo yanaendelea huko nchini Peru, maandamano ambayo yanaendelea huko nchini Brazil, maandamano ambayo yanaendelea huko nchini Ufaransa, maandamano ambayo yataanza mwezi wa pili na watatu huko nchini Uingereza, maandamano ambayo yatakuja kuanza pia nchini Marekani, maandamano katika mataifa ya Umoja wa Ulaya, ya kwamba sasa hivi Umoja wa Ulaya upo katika nyakati ngumu. Na ndio maana mimi nikasema tushishie tu hapa kitabu chenu basi cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Nimezungumza mambo mengi sana. Ndio maana unahitaji kuwa na kitabu chako cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Ama ili uwe vizuri zaidi kiroho na kiimani, basi ufahamu pia historia yako, basi pia utahitaji kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Bei ni ya mtoto wa mkulima ama bei ya binti na mwana wa Afrika. Maana kwamba chimbuko ni shilingi 25,000 na nyakati ngumu ni shilingi 30,000. Kwa hiyo Ulaya nzima wanapitia kipindi kigumu, na kwa sababu tumeunganishwa, sababu uchumi wa Afrika umeunganishwa na wazungu. Yaani uchumi wetu sisi ni wa wazungu, uchumi wa wazungu ni wa kwetu sisi. Kwa wanapoyumba wa Afrika, wazungu wanapoyumba, wa Afrika wapo mashakani. Wazungu wanapopitia nyakati ngumu za kiuchumi, kisiasa, vita, wa Afrika huku mnakuwa mko mashakani. Lakini pia vile vile Afrika inapokuwa inayumba, inapitia nyakati ngumu kama Afrika, maana ni kwamba wazungu wao ndo wananeemeka. Sababu kipindi Afrika mpo kwenye migogoro mnahangaika, wazungu wao ndio wananeemeka. Kwa maana kwamba Ulaya imejengwa katika misingi, imejengwa kupitia migogoro ya Afrika. Yaani Ulaya imejengwa kwa sababu ya Afrika. Na Ulaya ile pale yote Ulaya tangu mwaka 1750, tangu mwaka 1600, tangu mwaka 1400 kipindi cha biashara ya utumwa. Kwa Ulaya imejengwa kwa mgongo wa mtu mweusi. Na Marekani pia vile vile kwa kipindi cha miaka 450. Watu weusi wamejenga Marekani kwa kipindi cha miaka 450. Miaka ya utumwa ilikuwa ni 450. Watu wako utumwani. Kwa watu weusi wamejenga Marekani. Kwa kumbe Marekani pia imejengwa kwa mgongo wa watu weusi kwa kipindi cha miaka 450. Kwa hiyo unapoona wanapitia changamoto kadha wa kadha, kwa sababu mataifa mengi ya Afrika tutatumia mfumo wa wazungu. Tumeunganishwa na mfumo wa manyang'ao. Asilimia karibia 95 ya uchumi wa Afrika uko mikononi mwa manyang'au, uko mikononi mwa wazungu. Ndio maana viongozi wetu tunawalaumu sana kwa sababu wameshindwa kujitoa huko.
Lakini pia vile vile watafanyaje? Sababu hawana cha kufanya. Wameshikiliwa na nani? Na wazungu. Kwa hiyo hata viongozi wetu hawa wanavyoona Afrika nzima wako wameshikiliwa na, yaani wanaongoza nchi kwa kufuata malengo na matakwa ya wazungu. Kwa sababu wazungu wao ndio wanaamua sasa hivi dunia iendeje. Sasa vita vya Urusi na Ukraine vimeathiri pakubwa uchumi wa dunia nzima. Na niseme wazi kwamba kama alivyosema Vladimir Putin ya kwamba mwaka 2023 sio mwaka kwamba ni mwaka mzuri sana, hapana. Kama mimi nilivyochambua mwaka jana kwa mwanzo mwezi wa 5 ya kwamba mambo ya mwaka 2022 tumehama nayo, tumeingia nayo mwaka 2023. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba kama uhaba wa chakula utakuwa pale pale vile vile, na uhaba wa mafuta pia utakuwa pale pale, na uhaba pia wa madawa pia utakuwa pale pale vile vile, kwa sababu bado COVID-19 inasumbua huko nchini China. COVID-19 bado China inasumbua, lakini pia ukiangalia pia vita bado ndio vipo kwenye peak. Vipo kwenye peak sababu Urusi hayuko tayari kuishia pale hapa leo alipo, kwa sababu Urusi ameshajiandaa kwa kupigana vita kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima wote mpaka 2023 Urusi amejiandaa vitani. Yuko vizuri, ameshajiandaa tayari. Mipango yote ya Urusi kuendelea na vita alishaianza, alishaipanga miaka 10 iliyopita. Kwa Urusi alikuwa ashajiandaa dhidi ya vita miaka 10 iliyopita. Kwa mpaka anaingia vitani tarehe 24 mwezi wa pili 2022 tayari Urusi alikuwa ashajiandaa kivita. Kwa Urusi ana uwezo, uchumi wa Urusi sasa hivi, Urusi ana uwezo wa kupigana vita kwa kipindi cha miaka miwili, mmoja, miwili, mitatu mpaka miaka 6. Ndio kwa maana ni kwamba Urusi ataendelea kusumbua. Urusi ataendelea kusumbua kwa kipindi cha miaka 10. Ule ukanda wa Caspian, ukanda wa Baltic, wa Bahari Nyeusi, yote ule ukanda wote ule Donbass huko Crimea kote, huo ukanda wote huo Urusi ataendelea kusumbua kwa kipindi cha miaka 10. Maana ni kwamba kwa hiyo Umoja wa Ulaya usipokuwa makini utaendelea kupambana na Urusi kwa kipindi cha miaka 10 ijayo. Lakini vile vile uchumi wao utazidi kuporomoka. Kwa mwaka 2023 ndio mwaka ambao ulitabiriwa kwamba mataifa mengi yataingia kwenye recession. Mataifa mengi yataingia kwenye recession mwaka 2023 ambao ndio mwaka huu sasa hivi. Kwa sasa hivi mwaka jana kwa ni mtikisiko wa kiuchumi tu wa kawaida, uchumi umeyumba, watu wanalalamika, viwanda vinafungwa, shareholders na nini, lakini stock zinapungua, mabilionaires wengi wanafilisika, wanaporomoka, wanapunguza wafanyakazi. Na ndio maana uliona kama mfuatiliaji ni mfuatiliaji mzuri, mwaka jana ni mwaka ambao mabilionaires wengi duniani walipunguza wafanyakazi wao kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia Mark Zuckerberg ambaye ni mmiliki wa Facebook na Instagram na WhatsApp alipunguza kwa zaidi ya 20% ya wafanyakazi wake wote alipunguza. Ukiangalia Elon Musk uliona kabisa alivyochukua Twitter kwa bilioni 44 alipunguza kwa zaidi ya 60% ya wafanyakazi wa Twitter amepunguza wote ulimwenguni kote. Ukiangalia SpaceX kule hivyo, ukiangalia NASA hivyo, kwa makampuni mengi sana mengine yalifilisika na mengine yalifungwa. Kwa sababu gani? Uchumi walishaona wamefika 2023 mambo yatakuwa ni magumu zaidi. Kwa hiyo tumeona pia Uingereza yeye mapema sana mwaka jana aitangaza kufilisika. Kwa hiyo Uingereza itaanza kufilisika mwaka jana. Nini maana recession? Recession ni kufilisika. Inaanzaga depression. Depression na hali inakuwa kama sio nzuri sana kiuchumi, mtoto analalamika, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Baadaye hatua inayofuata ni hatua ya recession. Recession ni kwamba mataifa duniani yanatangaza, mataifa na makampuni wanatangaza kufilisika. Sasa Uingereza ametangaza kufilisika, tumeona pia Ujerumani ametangaza kufilisika, utaona pia Ufaransa, utakuja pia baadaye Hispania. Mataifa mengi sana duniani yametangaza kufilisika mwaka huu 2023. Maana uchumi faje umeyumba. Marekani vile vile, makampuni mengi sana Marekani, kwa sababu uchumi wa Marekani uko katika mikono ya mtu mmoja mmoja, upo katika mikono ya watu. Uchumi wa Marekani upo, yani uchumi wao Marekani upo na mikono ya wafanya biashara. Umeona? Na tumeona pia dalili pia za kufilisika za recession pia pamoja na pesa kupoteza thamani yake, kwa sababu ukiangalia pia vile vile angalia pounds kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka isiyopungua 50, pounds imepoteza thamani yake, imeporomoka. Thamani ya pounds imeshuka duniani kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi sana. Haya, angalia pia vile vile dola pia ya Marekani imeporomoka, imeshuka, imekuwa tu strong lakini haijapanda, iko tu strong. Na inapokuwa strong maana ni hasara, sababu dola inapokuwa haipandi wala haishuki ni hasara kwa wafanyabiashara. Pia imeporomoka vile vile dola. Haya, angalia pia euro ya Umoja wa Ulaya imeporomoka.
Pesa pekee ambayo ipo imara, ipo vizuri kwa sasa ni dola ya China pamoja na rubo ya Urusi. Hizo ndio ziko stable. Na zingine hizo ndio ziko vizuri kwa kipindi cha miezi 7 mpaka 8 kwa sasa ndio ziko vizuri. Kwa hiyo mataifa ambayo the fastest growing economy, maana ya China, uchumi umepanda lakini sio kwa kiwango kile. Lakini pia vile India amepanda ila sio kwa kiwango kile. Pia vile vile Urusi pia amekuwa stable mbali na vikwazo ambavyo Urusi amewekewa tangu mwezi wa pili mwaka jana 2022 tarehe 24 mpaka leo, uchumi amekuwa vikwazo vingi sana, lakini bado sasa hivi Urusi uko stable. Kwa hiyo maeneo mengi duniani kote pia uchumi umeyumba. Sababu kubwa kuliko zote ni vita vya Urusi na Ukraine, vita ambavyo vina gharama kubwa, vita ambavyo vinatumia pesa nyingi sana, vinatumia mafuta mengi sana, nguvu kubwa sana inatumika. Basi sasa hivi kwa sasa hivi Umoja wa Ulaya macho yao yote, nguvu yao yote na Marekani imeelekezwa wapi? Nchini Ukraine. Hii imechangia pakubwa kuporomoka na kuyumba kwa uchumi dunia. Lakini pia zero covid policy ya China, mtakumbuka China walikuja na mpango mkakati wa zero covid policy, kwa maana kwamba walikuwa baadhi ya majimbo ya China yalikuwa yapo chini ya lockdown kwa kipindi kirefu sana, na sheria kali ziliwekwa. Zero covid policy, baadhi ya majimbo ya China, zaidi ya majimbo 16 yalikuwa chini ya lockdown mpaka mwaka jana, mwaka 2022, majimbo mengi China makubwa yalikuwa chini ya lockdown bado kwa ajili ya kuimplement ya zero covid policy ya China, ambayo pia ilichangia pakubwa sana swala zima la usafirishaji wa bidhaa ulimwenguni kote. Usafirishaji wa bidhaa zilipungua ulimwenguni kote. Lakini pia swala lingine pia COVID ikaja tena upya nchini China. Kwa bado pia ni moja pia sababu. Lakini pia ukame duniani. Mwaka jana, mwaka 2022 ni mwaka wa ukame. Hata 2021 ni mwaka wa ukame duniani. Kwa ukame umeathiri pakubwa sana uzalishaji barani Ulaya na mataifa makubwa ya Marekani wamekumbwa na ukame sana Marekani. Zaidi ya watu milioni 89 Marekani wanaishi katika majimbo ambayo yana ukame mkali sana. Ukienda pia China ukame ulikuwa mkali sana China. Na pia ukienda pia Umoja wa Ulaya pia ukame uliharibu, ulikuwa ni mkali sana Umoja wa Ulaya. Afrika pia ukame. Kwa ukame pia umechangia pakubwa. Kwa hiyo huu mwaka ni mwaka ambao umekuwa mwaka 2022, matatizo ambayo yalikuwa 2022 huwa tunaingia nayo 2023. Kwa mataifa mengi yapo kwenye recession. Kwa Urusi yeye inaonekana kwamba Urusi ataendelea na kwa Umoja wa Ulaya utaendelea kupambana na Urusi kwa kipindi cha mwaka wote 2024 wote huu. Na Urusi amejiandaa kupambana na wazungu kwa kipindi cha miaka yote isiyopungua 10 ijayo. Kwa kipindi chote cha miaka 10 hapa katikati ni miaka ambayo ya migogoro mingi itaibuka. Na Taiwan pia huenda akavamiwa kipindi hiki hapa katikati, akavamiwa maana China pia anajiandaa kuivamia Taiwan hapa kipindi cha miaka 10 hapa. Kwa hiyo mambo ni mukide, mambo bado ni magumu, mambo bado ni mpekeche, mambo bado ni ya moto, na wanasema Waswahili kama dawa moto basi ni moto. Asante sana wababa kivita, historia ya dunia.